Mambo vipi mtazamaji wa FGA TV, kwa majina naitwa Alfani Ali, karibu kwenye Pitch Sport na hapa ni Fountain Gate Arena ambako leo mchezo muda mchache uliopita mchezo wa Fountain Gate Princess dhidi ya Alliance Girls kutoka pale jijini Mwanza umemalizika kwa kugawana alama 1-1, wamefungana goli 1-1, na hapa niko na coach wa Alliance Girls. Coach, habari za muda?
Salama tu bwana.
Hongera kwa matokeo kwa sababu umetoka nyuma. Hii ni siri yako ya kuwa unafanya comeback kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu au ni leo mchezo ulikuwa umekamatwa kidogo?
Kwa jina naitwa Ezekiel Chobanka, kocha wa Alliance Girls. Kwanza niliwastadi vizuri hawa Fountain Gate. Tulipocheza nao raundi ya kwanza, nilikuwa na baadhi ya wachezaji ambao baadhi wameondoka na nikawa natumia mfumo wa 352, nikaweza kumaintain, nikaangalia jinsi uwezo wao uko wapi mzuri wa kucheza mpira. Kwa hiyo leo niliingia na plani ya kucheza na walinzi wanne permanent, nikaingia na kiungo mmoja mkabaji, nikaweka viungo watatu washambuliaji, nikaweka mastriker wawili, nikielewa wazi kwamba wale mabeki wao ni wazito, hawana maamuzi ya haraka. Nikajua nikiwa push hata ule uwezo wa kuja kwenye kuataki kwenye timu yangu itakuwa ngumu. Ndio maana niliweza kufanikiwa, na kama uliangalia muda mwingi nilikuwa naweza nikacheza mpira vizuri bila matatizo.
Sasa alama moja uliyopata leo inakusogeza sehemu au imekupoteza kwenye target ambayo ulikuwa unahitaji kufikia?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ninashukuru Mungu kupata alama moja ugenini. Ni kiasi kikubwa cha kuwashukuru vijana, wameweza kupambana na wameweza kupata hiyo alama moja. Na tulistahili kupata alama moja au zaidi kwa namna tulivyocheza. Isipokuwa baada ya kupata majeruhi baada ya wachezaji ambao nawategemea kuliweza kurudisha nyuma, nikajaribu kugeuza game plan, baada ya kuweka washambuliaji wawili nikarudisha akabaki mshambuliaji mmoja ili kuweza kulinda mianya ya kuweza kutengeneza wale Fountain Gate. Hatimaye nikaweza kumaintain, nikaweza kupata hiyo alama moja, sio mbaya.
Asante. Naam, lakini pia nipo na coach wa makipa kutoka timu hii ya Fountain Gate Princess, Bwana Gege. Bwana Gege, siri ya leo kumweka Zuhura kuanza mchezo huu wa leo, kuna vitu ulivyoona kutoka kwa kipa mwanzo mchezo ambao mlipoteza hapa hapa nyumbani, kuna kitu ambacho ulikiona ukasema Zuhura mechi ya leo ni muhimu kwake kucheza na ameweza kufanya mambo makubwa. Unamzungumziaje na unauzungumziaje nafasi ambayo yeye leo alikuwa pale golini?
Kwanza nachoweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu watoto wote wanafanya mazoezi na wote wana uwezo sawa karibia, lakini kila mtu kwa nafasi yake, anapopewa nafasi anaonyesha kwa kile alichonacho. Zuhura sio mechi ya kwanza anacheza, mechi iliyopita ya Simba pia alipata nafasi ya kuanza na alifanya vizuri. So tukaona kama ile mechi ya Simba alifanya vizuri, hebu tena tuendelee kumwangalia na mechi inayofuata, kwa sababu mchezaji huwezi kumjaribu katika mechi moja, si ndio? Kwa hiyo tukaona tumpe nafasi tena katika mechi hii tuone ana kipi. Je, ile alicheza kwa sababu ya pressure au alikuwa? Lakini hapa tumeona tumempa nafasi kafanya vizuri pia katika mechi, ingawa tumepoteza, tumetoka sare kwa hiyo goli moja, lakini performance yote kwa dakika 90 kwangu mimi kama kocha sio performance mbaya, sio performance mbaya. Mpira ni mchezo wa makosa, unapofanya makosa kweli watu wanawazibu, lakini kwa dakika alizocheza kaonyesha kile alichonacho kikubwa. Huwa tunazungumza nao ni kumjengea ujasiri, kwa sababu toka ligi imeanza hajacheza mechi hata moja na wako watatu. So huwa tunajaribu tunapopata nafasi mwingine ukiona kama kuna shida kidogo unamjaribu na mwingine tuone naye ana kitu gani, si ndio? Kwa sababu huwezi tukawa unaendelea na huyo huyo na huyo huyo, makosa yanakuwa mengi. Wakati sasa tunataka kurekebisha makosa yake, huyu namba moja, huyu namba mbili naye anatupa kitu gani? Je, anajifunza kupitia kwa mwenzake makosa yanayotokea uwanjani? Kwa hiyo tunaona at least kuna baadhi ya makosa yamepungua tofauti na mechi zilizopita. Kwa hiyo ni kuendelea kuwajengea ujasiri, kama unavyofahamu hao ni watoto wa kike, tunaendelea kuwajengea ujasiri kwamba watambue kwamba huu mpira ni kazi yao, si ndio? Kama umeamua kuwa golikipa unatakiwa upambane, uifie timu yako, cheza kwa uwezo wako, fanya mazoezi kwa uwezo wako, upambanie timu. Nafikiri siri ndio hiyo, ni kujituma, nidhamu na hasa mazoezini, na ukifanya vizuri mazoezini, of course kwenye game lazima upambane, si ndio? Kwa hiyo yani siri ya Zuhura participation yake ya mazoezini ni kubwa. Ya mazoezini anajituma sana, so ukijituma mazoezini kwenye mechi unakuja kufanya vizuri. Nafikiri ni hivyo tu.
Asante coach Gege, coach wa makipa kutoka timu ya Fountain Gate Princess. Basi mimi nikutakia majukumu mema.
Shukrani sana.
Naam, asante sana. Na mpaka hapo hatuna la ziada, mtazamaji wa FGA TV. Pitch Sport inafikia tamati. Tulikuwa katika kiwanja cha Fountain Gate Arena ambapo tulikuwa tunashuhudia mchezo ambao umekutanisha wenyeji Fountain Gate Princess dhidi ya Alliance Girls kutoka Pale jijini Mwanza, na mchezo umetamatika kwa kugawana alama 1-1 na goli likiwa ni 1-1. Basi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Mimi ni Alfani Ali na director ni Lista ambaye ameweza kufanya uweze kutuona katika muono hangavu kabisa. Lakini pia nikumbushe tu tufuate pale Instagram ni FGA_TV na pale YouTube ukasubscribe kabisa pale ni FGA TV. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye.